Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo tunasema kilichoenda kwa mganga kimerudi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Fayvanny. E bana, Fayvanny mama watoto wa Rayvanny Vanny Boy, toto la Kitanga, limehakikisha kwamba ule usemi wa kinachokwenda kwa mganga akirudi, yeye kwake kaukanusha kabisa na kasema kinachokwenda kwa mganga kinarudi. Kwa sababu gani? Ameweza kumrudisha baba watoto wake kwenye mikono yake, mikono ambayo iliweza kumbembeleza mwanzo ndio hiyo hiyo ambayo inambembeleza sasa hivi. Lakini tumeona upande wa pili wa kwake Paula umekuwa ni upande wa majonzi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sasa hivi Rayvanny anaonekana kabisa kupotezea upande wa pili na kuwekeza nguvu nyingi kwake. Lakini bidada huyu ambaye mama yake anaendelea kugaragaza moyo wa Harmonize vizuri kabisa, mpaka Harmonize anatoa maneno ambayo mpaka watu wanamuona kama chizi au kichaa aliyepagawa na mapenzi, huku mtoto wake na yeye akihangaika na kuonesha kwamba sasa hatoongea tena na mtoto wa mama mkwe wake. Mtoto wa mama mkwe wake akiwa anamaanisha kwamba Rayvanny yeye kazi yake ni moja tu, ni mwendo wa kumweka kwenye chupa sasa hivi ili aweze kutulia, ili aendelee kula bata zake. Unadhani hii kauli ya wanawake wengi kuwaweka wanaume kwenye chupa ilitoka wapi? Ilikuja kwa sababu wanaume wengi ni wasumbufu, au ni wanawake tu wanapenda kwamba akiwa na kitu akimiliki yeye kama yeye kiwe karibu yake na kisiwe na usumbufu wa aina yoyote? Na vipi kuhusiana na mapenzi na haya mambo ya marogo? Wewe mdau wangu wa Thejinnaz unaongeleaje? Umeshawahi kukutana na kitu kama hichi kwenye maisha yako? Ushawahi kuhisi kama kuna siku labda kuna mtu ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano na ukajua huyu huenda kaniloga, mbona kama sijielewi hivi? Ilishawahi kukutokea kitu kama hicho? Kama ishawahi kukutokea, usisite kutuambia hapo. Umewahi kukutana na changamoto gani ambazo zikakupelekea kwamba kuona hii hapa huenda nimepigwa kitu, sio akili yangu ya kawaida? Mdau wangu wa Thejinnaz, mtu bato kuhusiana na hilo leo, kwa sababu Paula ametufanya tufikirie huko, kwa sababu na sijui labda hata Harmonize alipigwa kitu. Kama mtoto wa nyoka ni nyoka, kama mama anaweza kuiendesha akili ya Harmonize vile, vipi hadi leo Paula ameamua kuongea hayo kupitia status yake? Ina maana hata mama huu mchezo anaujua vizuri ambao Paula anaenda kumfanyia Rayvanny soon. Mdau wangu wa Thejinnaz, wewe unaliongeleaje hilo? Mtoto wa nyoka ni nyoka au inakuwaje? Tubato kuhusiana na hilo siku ya leo ili kusudi twende zetu sawa. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, lakini hii ni platform namba 1 ambayo imeamua kujikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa halisi za wajasiriamali. Nini cha kufanya? Tunafanya matangazo ya sauti. Karibu, unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya simu kama wewe ni mjasiriamali, kuanzia ushauri na vitu vingine vyote vinavyohusiana na biashara. Na kama ukifanya matangazo ya sauti kwetu, tunakupa siku 7 za kulipromote ile tangazo bure kabisa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tunaimiliki sisi. Asante sana. Namba yangu ya simu ni 0653 28 38 90. Karibuni sana.